Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, nisikilize kwa makini, maana Jumatatu nitaondoka na shilingi yako. Waziri wa Afya alinipa barua inayoonyesha kituo cha Iramba kicha Nyagasense kata ya Kenyamonta inapata milioni 700, na waziri wa afya alituma wataalamu wakaenda kule wakahamasisha wananchi, wakatoa wakachangia viashiria, wakapeleka michanga, wanasubiria milioni 700. Mpaka leo TAMISEMI imepindua milioni 700, mmepeleka kwenye jimbo lingine. Wananchi wa Kenyamonta walimpa Magufuli kura. Mnataka kutuambia 2020 wasimpe, si ndio? Kwa hiyo nataka majibu Jumatatu. La pili, mwaka jana Mheshimiwa Jafo ulikuja Serengeti, tukakupeleka hospitali yetu ya wilaya Serengeti tunayojenga nguvu za wananchi na wadau mbalimbali, na tumemaliza wingi ya kwanza. Ukatuahidi na ukaniahidi tutapata milioni 700, hatukupata. Mwaka huu tena sijaona chochote, ingawa umeniahidi kwamba umeweka vizuri tutapata milioni 500. Umekuja pale wewe, tumekupeleka kwenye hospitali, umeona jitihada zetu. Amekuja makamu wa rais, tumempeleka pale akaahidi kutusaidia. Tumempeleka waziri mkuu juzi, sijaona chochote. Hebu naomba useme kwamba katika hospitali ya wilaya Serengeti ambayo itahudumia mpaka watalii, hamuoni sababu ya kutenga chochote kwa ajili ya wilaya ile? Kwa hiyo nataka majibu, lakini naomba niingie kwenye elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongelee elimu bure. Serikali ya CCM sasa hivi kila mtu akisimama anasifia elimu bure. Mmetenga na mnapeleka shilingi bilioni 172 kwenye elimu. Bilioni 172. Ukienda kuna matatizo chungu nzima kwenye shule zetu za msingi. Watoto kwenye darasa moja wamerundikana, hakuna madarasa ya kutosha. Tuna upungufu nchi nzima wa madarasa 264,594. Hali ni mbaya ya vyumba vya madarasa. Kwa nini msingetumia pesa hizi kujenga madarasa? Ukienda kwenye shule zetu hali ya elimu ni mbaya, hakuna walimu. Mmeamua kutoa walimu sekondari, mnawapeleka shule ya msingi. Kweli wataweza kudeliver? Watadeliver nini? Watafundisha nini? Hali ya walimu ni mbaya. Lakini ukienda kwenye hali ya walimu wa sayansi ni tatizo kweli kweli. Mimi kwanza naomba tumpigie makofi Kikwete, alifanya kazi kubwa sana. Mimi ni mojawapo ya matunda ya Kikwete. Nilienda crash program baada ya kumaliza form 6. Nikasoma mwezi mmoja nikaenda kufundisha. Baada ya miaka miwili nikaenda chuo kikuu, nikafanya Bachelor of Science in Education, nikamaliza nikaenda kufundisha. Nilikuwa nafanya vizuri na wanafunzi wangu sasa hivi ni madaktari. Nilifanya vizuri. Kikwete alikuwa very creative kwenye swala la ualimu. Ndipo Kikwete alivyoona kwamba kuna tatizo la walimu wa sayansi, akaanzisha program maalum chuo kikuu cha UDOM ili kukabiliana na tatizo la walimu wa sayansi. Serikali ya CCM, uko hapa ndugu yangu, mwalimu wangu Ndalichako, hivi kweli mnawapenda watoto wa nchi hii? Sekondari ukienda hakuna walimu wa hesabu, hakuna fizikia, hakuna kemia, hali ni mbaya. Are you serious? Mko serious kweli? Mko serious? Mimi ni mwalimu, wakati wa likizo naenda kufundisha kule, hali ni mbaya. Mnasema serikali ya viwanda, mnatoa wapi walimu? Lazima muwe na special program kwa ajili ya walimu wa sayansi. Lazima mtengeneze incentives za kuwavutia wanafunzi kusoma sayansi. Sayansi leo hata ukiwa mwalimu wa sayansi haina maana. Ndio maana hata mimi niliondoka huko. Mimi ni mwalimu wa kemia na biology.
Yaani mwalimu wa sayansi ukienda kwenye shule za sekondari, mwalimu kwa mfano wa kemia ni mwalimu mmoja, labda kemia na biology, unafundisha kuanzia form 1 mpaka form 4, wanafunzi karibia 2000, wewe mwenyewe hakuna incentives yoyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Jafo, mshaurini Rais aje na special program kwa ajili ya sayansi. Ndugu zangu, tunawashauri bure. Mkiona ni la muhimu chukueni, mkiona lina
Asante.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.